Ndugu yangu, katika maisha yako usipende sana kuokota vitu usivyovifahamu barabarani. Vitu kama fedha ama vitu vya thamani ambavyo unavikuta barabarani mara nyingi huwa si vyema sana kuweza kuviokota, kwani mtu anaweza akachukua fedha ama kitu cha thamani akaweza kukinenea maneno kisha kakiacha barabarani, na endapo mtu yoyote akatokea kuokota basi anakuwa ameondoka na yale matatizo yake. Na kama uniamini, ndani ya filamu hii unaweza ukajifunza jambo jipya siku hii ya leo kwenye maisha yako, kwani humu kuna zimwi ambalo linajulikana kwa jina la Lamia, ambalo lenyewe ukiokota kitu ambacho kimelaaniwa kwa kutumia jina lake basi litakuinda mpaka liweze kukutafuna na kukupeleka kuzimu. Lakini nisikutishe sana mwanangu. Filamu inaanza Pasadena, California mnamo mwaka 1969. Hapa tunakutana na kapo yenye asili ya Mexico wakiwa mbio mbio pamoja na mtoto wao wa kiume. Hapa wakaelekea mpaka kwenye nyumba moja ambayo alikuwa anaishi sangoma mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Shauni. Hawa kapo baada ya kuweza kufika hapa wanadai ya kwamba huyu mtoto wao ana siku ya tatu leo hii bwana anasikia sauti ya ajabu ikimuita, lakini pia anaona kama jitu lina mapembe mawili likimfuata linahitaji kuweza kumtafuna. Shauni baada ya kuweza kuwauliza ni jambo gani ambalo limesababisha paka huyu mtoto kuwa kwenye hii hali, wakasema ya kwamba siku tatu zilizoweza kupita bwana huyu mtoto aliweza kuiba mkufu kutoka kwenye grupu moja la wasafiri, na watu hao tumejaribu sana kuweza kuwarudishia huu mkufu lakini wameweza kukataa. Maongezi haya kipindi ambacho alikuwa anaendelea bwana, ghafla watu wote waliweza kupigwa vibao na mtu asiyeonekana, kisha mtoto yule akaweza kudondoshwa kutokea juu mpaka chini, na Shauni akiwa bado anajitahidi kuweza kujaribu kumsaidia huyu mtoto bwana, ghafla sehemu ambapo alipokuwa ameangukia palipasuka na moto ukaweza kutoka kwa upande wa chini, kisha kono la ajabu likaweza kumvuta huyu mtoto. Hii ikaashiria kabisa bwana huyu mtoto ameweza kupelekwa kuzimu moja kwa moja. Baada ya pale tunakuja miaka 40 baada ya kuweza kupita. Hapa tunakutana na bibie moja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Christine Brown. Huyu bibi alikuwa anafanya kazi kwenye benki moja ambayo alikuwa anahusika na kuweza kutoa mikopo. Christine sifa yake kubwa ilikuwa ni mchapakazi mmoja hatari sana, lakini pia ufanyaji wake wa kazi, lengo lake kubwa ilikuwa siku moja aweze kupandishwa cheo na kuwa assistant manager. Na baada ya kuweza kupiga kazi kwa uaminifu kwa muda mrefu, leo hii bosi wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mr. Jack anamwambia huyu bibia ya kwamba ofisi imeweza kukuona na hivi karibuni tutakupatia cheo cha assistant manager endapo utaendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Hiki kitendo bibia kiliweza kumfurahisha sana, lakini mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa ni mgeni aliyekuwa anajulikana kwa jina la Stu alimpa ushauri bibia huyu na kumwambia ya kwamba cheo cha assistant manager akihitaji kukipata inabidi aweze kuonyesha ukakamavu wa kuweza kutoa maamuzi magumu pasina kuangalia mtu usoni. Stu alikuwa anamaanisha kwamba bibia huyu inabidi aweze kuwa anatoa maamuzi magumu, maamuzi ya kuto kuangalia utu bali kuangalia faida ya kampuni. Ebana, wakati wa break ya chakula cha mchana, bibia Christine alikwenda kumtembelea mchumba wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Clay Dalton. Baada ya kufika hapa ofisini, Christine aliweza kumpatia Dalton koini ambayo alikuwa ameiokota ndani ya ofisi yake, na Clay aliweza kufurahishana kisha akaiweka ndani ya begi lake. Lakini Christine kipindi ambacho alikuwa anaondoka aliweza kusikia mama yake na Clay akimwambia mtaalamu wetu ya kwamba aweze kuachana na Christine, kwani ameweza kumtafutia mrembo mmoja mzuri ambaye anafanya kazi ya uwakili lakini pia ana pesa ya kutosha, hivyo anaamini kabisa ataweza kumpatia mwanaye maisha yenye furaha. Hili jambo lilimfanya bibi Christine kuweza kuondoka hii sehemu akiwa anajisikia vibaya, na baada ya kuweza kufika ofisini kwake bwana, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na majukumu yake ya kila siku, ghafla aliweza kufika kikongwe mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mrs. Genash. Ukikongwe bwana, ukimwangalia tu nagundua kabisa huyu si mtu wa kawaida, kama sio mganga basi atakuwa mshirikina. Na kipindi alipofika hapa akamwambia bibi Christine ya kwamba yuko hapa ili kuweza kuiomba benki yake iweze kumsaidia kuongeza muda kidogo wa kuweza kulipa mkopo wake aliyokuwa ameukopa, kwani kwa sasa hatoweza kulipa ule mkopo wake kutokana na magonjwa aliyokuwa anamsumbua, magonjwa ambayo aliyompelekea mpaka jicho lake moja kuweza kulipoteza. Lakini bibi Christine akamwambia ya kwamba tulishakupatia muda zaidi ya mara mbili, lakini bado haujaweza kulipa mkopo wetu, hivyo kutokana na hiyo hali bwana, inabidi tuweze kuibeba nyumba yako. Mrs. Genash akajaribu kumwomba bibi Christine aende akaongee na bosi wake ili aweze kusaidiwa nyumba yake isiweze kuondoka. Christine baada ya kuweza kufika kwa bosi wake Mr. Jack na kumwelezea, Mr. Jack kwa kuwa alikuwa anahitaji aweze kumpatia huyu bibie cheo cha assistant manager, hivyo hapa akamwambia kwamba hicho ni kipimo chako, nenda akatoe maamuzi kama jinsi unavyoona wewe kuwa ni vyema. E bwana, bibie Christine kukumbuka ule ushauri wa mtaalamu wetu aliopewa mara ya kwanza, alikwenda kwa huyu bibie na kumkatalia kuweza kumwongezea muda kuweza kulipa mkopo wake. Bibie huyu kwa kuwa alikuwa na shida sana, hivyo hapa akaweza kumwomba Sana bibie Christine. Ikafikia muda mpaka akaweza kupiga magoti na kuanza kubusu sketi yake kwa upande wa chini, hii ikionyesha kabisa kwamba huyu bibi alikuwa na shida kubwa, lakini Christine aliweza kujisikia aibu, hivyo hapa akaweza kumsukuma huyu kikongwe, kisha akaita ulinzi kwa ajili ya kuja kumtoa. Mrs. Genash aliweza kujisikia vibaya sana, kwani aliona Christine ameweza kumdhalilisha kwa kiasi kikubwa sana mbele za watu. Lakini kipindi ambacho Mrs. Genash alikuwa anatolewa nje, bwana Mr. Jack aliweza kumpongeza sana bibi Christine kwa kitendo chake alichokifanya siku hii ya leo, lakini pia akamwambia kuna kesi nyingine ambayo inahusu mkopo mkubwa na endapo ukiweza kuifanya vyema basi cheo cha assistant manager kitakuwa cha kwako. Na ili kuhakikisha kabisa kwamba Mr. Jack yuko serious na kile alichomwambia bibi Christine, hapa akaweza kumpatia mafaili ili aende nayo nyumbani akayafanyie kazi. Wakati wa jioni, bibi Christine kipindi ambacho alikuwa anaondoka akiwa na furaha kubwa, ghafla aliweza kuiona gari ya Mrs. Genash ikiwa imepaki pembeni ya gari lake. Jambo hili alikuweza kumshtua sana, bali yeye aliweza kuelekea moja kwa moja mpaka ndani ya gari lake. Lakini akiwa mle ndani bwana, ghafla aliweza kuona kitambaa cha Mrs. Genash kikiwa kinaruka kwa upande wa nje wa gari lake, na kipindi ambacho alikuwa anageuka kuweza kukiangalia kile kitambaa kilikuwa kinaelekea sehemu gani, bwana, kwa mshangao mkubwa aliweza kumuona Mrs. Genash akiwa ndani ya lile gari. Hapa bwana, varangati likaanza kati ya Mrs. Genash pamoja na Christine, lakini katika haya mapambano bibi Christine alifanikiwa kuweza kumtoa nje ya gari lake Mrs. Genash na kisha kumwambia maneno ya kashfa. Mrs. Genash kwa hasira aliweza kuinama na kuokota jiwe ambalo alitumia kuvunja kioo cha gari la bibi Christine, kisha akamvuta Christine kwa upande wa nje na kuchukua kishikizo kutoka kwenye koti la bibi huyu Christine na kuanza kukinenea maneno ambayo alikuwa anayafahamu yeye mwenyewe. Na baada ya kumaliza kunena yale maneno, Mrs. Genash aliweza kurudisha kile kifungo kwa bibi Christine. Mrs. Genash alitokomea kusikojulikana. Taarifa hizi baada ya kuweza kumfikia mpenzi wake Clay, aliweza kufika hapa kwa ajili ya kumpeleka nyumbani, lakini wakati ambao alikuwa anatembea kuelekea kwenye gari lao, bwana, bibi Christine akaanza kusikia sauti za ajabu ajabu. Hii ikamfanya kuweza kuingia kwa sangoma mmoja ambaye alikuwepo maeneo haya kwa ajili ya kwenda kusomewa nyota. Bwana, baada ya kuingia humu ndani waliweza kukutana na sangoma aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ram ambaye aliwatoza kiasi cha dola 60 za Kimarekani. Bwana, Clay kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana sayansi, hivyo mambo haya ya uganga alikuwa hayaamini sana, lakini baada ya kuweza kupewa ushawishi na bibi Christine ilimfanya aweze kutulia na kuanza kusikiliza huyu sangoma alikuwa anamwambia nini bibi Christine. Kipindi ambacho Ram alikuwa anamsoma nyota bibi Christine aliweza kuishia njiani baada ya kuweza kuona picha za pepo wabaya wakitoka katika sura ya bibi Christine. Hii ikamfanya bibi Christine kuhitaji kujua Ramu ameona nini, lakini Ramu aliweza kumwambia ya kwamba kuna mtu ambaye aliweza kuchukua kifungo chake cha kwenye koti, na kwa kuwa hiki kitendo kilitokea kweli, bwana, bibi Christine akatokea kumwamini mtaalamu wetu Ramu. Baada ya pale Clay aliweza kumchukua Christine mpaka nyumbani, na baada ya kuweza kumfikisha pale mtaalamu wetu Clay, kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kwenda kukichukua ofisini. Hivyo hapa bibi akabaki peke yake nyumbani na akaanza kazi ya kutengeneza keki ambayo ataweza kuitumia kupata chakula cha jioni. Kipindi ambacho alikuwa anaendelea kutengeneza hii keki, bwana, ghafla umeme uliweza kukatika, hivyo hapa akabaki mwenyewe katikati ya hili giza. Hivyo milango ikaanza kujifungua, lakini pia madirisha na hata vyombo ambavyo alikuwa amevining'iniza katika upande wa jiko vikaanza kupiga kelele. Hii ikamfanya bibi Christine kubaki na mshangao mkubwa, na akiwa bado amepigwa na butwai, bwana, ghafla aliweza kuona reflection ya shetani ambaye alikuwa na kichwa cha mbuzi. Bwana, hili jamaa liliweza kumpiga kibao cha kwenda bibi Christine ambacho kilimpelekea kuanguka chini na kupata jeraha katika upande wake wa mdomo na kuonyesha kwamba lenyewe ni noma sana. Bwana, likaweza kurudisha umeme kisha likasepa. Bwana, Clay baada ya kuweza kufika hapa alitambua kabisa itakuwa Mrs. Genash ndio aliyeweza kuja hii sehemu na kumvamia tena bibi Christine, lakini Christine aliweza kukataa na akamwambia kwamba si yeye, bali kuna kitu ambacho kilikuwa hakionekani sana ndicho kilichoweza kunivamia. Clay hakuweza kuamini maneno ya bibi Christine, hivyo hapa akaweza kumuita mtu wa saikolojia ambaye yeye akatoa majibu na kusema kwamba kutokana na tukio lililotokea wakati wa jioni ndilo linampelekea huyu bibie kuwa na mawazo kama vile kuna mtu anamvamia. Bana, baada ya pale mtaalamu wetu Clay pamoja na bibi Christine wakaweza kupumzika, lakini wakati wa usiku bibi huyu akaanza kuota ndoto ya ajabu ya kwamba kuna nzi ambaye ameingia katika mwili wake kwa kupitia pua, na baada ya kuweza kuamka bwana, kwa pembeni yake alimkuta Mrs. Genash akiwa amelala. Hii ikawafanya watu hao wakaanza kupigana tena, lakini ghafla Christine anaweza kuamka na kupiga kelele. Hii tayari ilikuwa ni asubuhi, hivyo mtaalamu wetu Clay akaweza kumtuliza na akamwambia kwamba sijali, ile ilikuwa ni ndoto tu. Christine baada ya kuweza kufika kazini, bwana aliweza kutembelewa na mtaalamu wetu alikuwa anajulikana kwa jina la Stu, ambaye alikuwa anahitaji aweze kujifunza ni jinsi gani ambavyo mteja anaweza akaja na akapatiwa mkopo. Kipindi ambacho Christine alikuwa anaendelea kumfundisha mtaalamu wetu Stu, bwana hapa akaanza kuona mkono wa mtaalamu wetu Stu unafanania na ule wa Mrs. Genash. Hiki kitendo kikamfanya bibie Christine kuweza kuinuka na kupiga kelele. Hapa ndipo Mr. Jackie ambaye alikuwa ni bosi wake akafika kwa ajili ya kuweza kumtuliza, lakini kitu cha kushangaza, damu ikaanza kutoka kwenye pua ya bibie Christine, na kipindi ambacho alikuwa anajaribu kuweza kuzizuia, bwana ghafla akaanza kutapika damu ambazo zikamwagikia mwili mzima mtaalamu wetu Jackie. Hii ikamfanya bibie Christine kuweza kuondoka ofisini mbio kwa kujisikia aibu, lakini huko upande wa pili mtaalamu wetu Stu alifanikiwa kuweza kuiba mafaili ya mkopo ambayo bibie Christine alikuwa amepewa na Mr. Jackie kuweza kuyafanyia kazi. Baada ya hapa, safari ya bibie Christine ilielekea moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Mrs. Genash baada ya kuweza kupata address kutoka kwenye makablasha yake aliyokuwa ameyaacha pale benki. Alipofika hapa aliweza kukutana na mjukuu wa kike wa Mrs. Genash ambaye kwa mwanzoni alikuwa anakataa kuweza kumruhusu bibie huyu kuingia ndani, lakini baada ya bibie Christine kumwambia ya kwamba anahitaji kwenda kumuomba msamaha Mrs. Genash, huyu mjukuu aliweza kumruhusu na kumpeleka mpaka sehemu ambapo alipokuwepo yule bibie. Christine baada ya kuweza kufika hapa, bwana aliweza kukuta watu wengi wa ajabu ajabu akifanya sherehe, akiwa anaendelea kushangaa huku akirudi nyuma, bwana aliweza kudondokea mwili wa Mrs. Genash. Kumbe Mrs. Genash kwa sasa alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Hivyo hapa tumaini la kuweza kupata msaada kwa Mrs. Genash tayari likawa limeshapotea. Baada ya kuweza kutoka hapa, bwana mkuku mkuku alielekea mpaka kwa yule sangoma aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ram kwa ajili ya kwenda kupata msaada. Bana, baada ya kufika hapa, mtaalamu wetu Ramu akamwambia kwamba shetani anayekufuatilia wewe anajulikana kwa jina la Lamia na anakufuata kwa sababu Mrs. Genash aliweza kutoa laana kwenye kifungo chako cha koti. Hivyo baada ya siku 3 kuweza kupita, Lamia atakuja kuchukua roho ya mtu ambaye anamiliki hicho kifungo. Hivyo sangoma Ramu akaendelea kumwambia bibie Christine ya kwamba ili kuepukana na hiyo laana unaweza kujaribu kwenda kutoa kafara ya mnyama yoyote ili kuweza kumkonvinsi huyo Lamia asije kuweza kukuchukua. Lakini Christine akakataa, akamwambia mtaalamu wetu Ramu ya kwamba yeye hawezi kuua mnyama yoyote kwani hapendi kuua wanyama wasiokuwa na hatia. Lakini kwa kuwa mtaalamu wetu Ramu alikuwa anatambua hatari ya hili shetani, hivyo hapa akaweza kumpatia kitabu ambacho kitaweza kumsaidia na kumwelekeza ni jinsi gani ya kuweza kutoa ile kafara. Christine aliweza kuchukua kile kitabu na kuelekea nacho mpaka nyumbani, lakini baada ya kuweza kufika hapo, bwana Lamia aliweza kufika tena na kuanza kumlusha kila sehemu ya hii nyumba, na baada ya kuweza kupigwa mieleka kadhaa na hili lijini la Lamia, bwana bibie Christine aliweza kuchukua kisu chake na kwenda kumuua paka wake pekee na kwenda kumzika kwa upande wa nje. Lakini kipindi ambacho alikuwa anamalizia kumfukia, Clay aliweza kufika pale na kumuuliza ile damu ya kwenye nguo yake imeweza kutoka wapi, lakini Christine aliweza kumjibu kwa wasiwasi sana na kumwambia ya kwamba kila kitu kipo sawa na ile ilikuwa sio damu bali ni rangi. Na bana, leo mtaalamu wetu Clay aliweza kumchukua mchumba wake huyu mpaka nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kumtambulisha, lakini pia kupata chakula cha jioni. Na kwa sasa bibi huyu alikuwa anaamini kabisa kutokana na ile kafara ya paka, basi Lamia hatoweza kumfuata tena. Lakini bwana, kipindi ambacho alikuwa anaendelea kupata chakula cha jioni pamoja na wazazi wa mtaalamu wetu Clay, Lamia akaanza kutikisa milango ya hii nyumba, kitu ambacho kilimfanya bibi huyu kuweza kuinuka na kuanza kupiga kelele, lakini pia kuanza kutoa maneno makali. Baada ya kuweza kutoa yale maneno, bwana bibi Christine aliweza kutoka hii sehemu, lakini Clay alivyokuwa anajaribu kumfuata huyu bibie kwa ajili ya kwenda kumsaidia, wazazi wake waliweza kumzuia na kumwambia kwamba amwache yule binti akapate msaada wa kidaktari, kwani anaonekana akili yake haipo sawa. Christine alifunga safari moja kwa moja mpaka kwa Ramu na kwenda kumlaumu kwa nini ameweza kutoa kafara na bado Lamia anaendelea kumfuata. Hapa ndipo mtaalamu wetu Ramu akamwambia kwamba kuna sangoma mmoja ambaye ana nguvu kuliko mimi, hivyo tukienda kwake ana uwezo wa kukusaidia, lakini hatuwezi kwenda bure, unahitajika uwe na kiasi cha dola 10,000 za Kimarekani. Christine alijitahidi kuweza kutafuta kile kiasi cha fedha kwa njia zote ambazo alikuwa anazifahamu yeye, lakini mbinu zake ziliweza kuishia kwenye kiasi cha dola 3,500 pekee. Hiki kitendo kikamfanya Christine kuweza kukata tamaa na kubaki tu akilia huku akila keki yake, lakini Clay aliweza kufika na kumwambia ya kwamba tayari ameshamlipa mtaalamu wetu Ramu kiasi cha dola 10,000, hivyo yeye anachohitajika ni kwenda ile sehemu ambayo alikuwa ameahidiana na Ramu. Clay jioni hii ya leo bwana aliweza kumsindikiza Bibi Christine mpaka katika ile nyumba ambayo alikuwa ameambiwa na Ramu aweze kwenda akiwa peke yake. Baada ya kufika hapa, Christine aliweza kuingia ndani na mtaalamu wetu Clay aliweza kurudi nyumbani. Humu ndani bibi aliweza kukutana na sangoma moja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Shauna. Kama utakumbuka vizuri, wakati ambao filamu ilikuwa inaanza, huyu ndio yule sangoma ambaye aliweza kuletewa yule kijana aliyekuwa ameiba necklace kutoka kwa watu waliokuwa ni wasafiri na kushindwa kuweza kumtibia na kubebwa na yule jini aina ya Lamia. Na kwa kuwa Lamia ndiye ambaye alikuwa anamtesa huyu bibie, hivyo Shauni leo alikuwa anahitaji kuweza kumkamata Lamia ili aweze kumaliza na kukata kiu yake ya kumsambaratisha huyu jini aina ya Lamia ambaye alisubiri kwa muda mrefu sana ili aweze kuja kulipa kisasi. Hivyo hapo akaweza kuleta mbuzi na bibie Shauni akamwambia bibie Christine ya kwamba Shauni atafanya kazi ya kumuita Lamia, lakini Christine kazi yake kubwa itakuwa ni kuweka mkono kwenye huyu mbuzi ili Lamia aweze kuingia ndani ya yule mbuzi, kisha msaidizi wa bibie Shauni atatumia panga kuweza kukata shingo yake na habari yake itakuwa imeishia pale pale. Ebana, tambiko likaanza, na baada ya bibie kuweza kufanya kama vile Shauni alivyokuwa amemwelekeza, Lamia aliweza kuingia kwenye yule mbuzi, lakini yule msaidizi wa bibie Shauna kipindi ambacho alikuwa anakwenda kukata kile kichwa chake, bwana yule mbuzi aliweza kukwepa na kisha kumng'ata yule mwamba, na bibie Shauna aliweza kuinuka sehemu alipokuwa ameanguka na kuanza kutumia nguvu zake kuweza kupambana na hili jini la Lamia ambalo kwa sasa lilikuwa limemuingia msaidizi wake. Lakini bwana, bibie huyu aliweza kuzidiwa na kuweza kuanguka chini na kupoteza maisha pale pale. Hivyo kwa ufupi bwana, siku hii ya leo mbinu yao ikawa imekwama. Ndipo mtaalamu wetu Lam akamwambia bibie Christine ya kwamba kwa hali hii, kutokana na kifo cha bibie Shauni, inaashiria kabisa hakuna ambaye anaweza kumzuia huyu jini Lamia. Lakini akampa ushauri mpya na kumwambia kwamba ukihitaji kuweza kuepukana na hii laana, inabidi uweze kuchukua hicho kifungo na kwenda kumpatia mtu mwingine, sababu Lamia atakuja kumchukua mtu ambaye atakuwa anamiliki hicho kifungo. Christine aliondoka sehemu hii akiwaza ni nani ambaye atakwenda kumpatia hicho kifungo, lakini kipindi ambacho alikuwa njiani pamoja na mtaalamu wetu Clay, bwana, ghafla alimanusura aweze kumgonga kikongwe mmoja ambaye kwa bibie Christine alikuwa anaonekana kama vile Mrs. Genash. Ebana, kutokana na kufunga breki kwa ghafla, kile kifungo kiliweza kudondoka ndani ya hili gari na pasina bibie Christine kuweza kutambua, yeye alifanikiwa kuweza kuokota makablasha mengine. Christine baada ya kuachana na Clay alikwenda katika mgahawa mmoja wakati huu wa usiku na kuwaza sana ni mtu gani ambaye aweze kumwachia hii laana la jini hili la Lamia, lakini hakuweza kupata jibu. Hapa ndipo akaamua kuweza kurudi mpaka kwa yule Sangoma Ram na kuweza kumuuliza kama inawezekana bwana hii laana kwenda kumpatia mtu ambaye alishafariki tayari. Ram baada ya kuweza kumwambia kwamba swala hilo linawezekana, bibie huyu alifunga safari moja kwa moja mpaka kwenye kaburi la Mrs. Genash, ambapo hapa baada ya kuweza kufika aliweza kuchimba lile kaburi na kufikia mwili wa Mrs. Genash, ambapo hapa aliweza kuchukua ile bahasha ambayo ilikuwa na kile kifungo, akiamini kabisa kile kifungo kwa sasa kitakuwa kipo kwa mtu mwingine, lakini hapa alikuwa anaamini hii bahasha endapo akimpatia Mrs. Genash, basi ile laana kwake itakuwa tayari imekwisha ondoka. Hakika katika swala la kuweza kugombania uhai wako, mtu unakuwa na ujasiri wa hali ya juu, kwani hapa kutokana na huyu bibi alikuwa anatoa funza, Christine hakuweza kujali hilo swala, bali aliweza kumpiga chepe la kwenye mdomo na kisha kuongea maneno ambayo alikuwa ameelekezwa na mtaalamu wetu Ram. Na baada ya kumaliza kuongea yale maneno, akaweka ile bahasha kwenye koo la Mrs. Genash. Na kwa kuwa mvua ilikuwa inanyesha wakati huu wa usiku, bwana, maji akaanza kujaa kwenye lile shimo ambalo alilokuwemo bibi Christine, lakini hapa akafanikiwa kuweza kujivuta kutoka kwenye haya maji pamoja na haya matope mpaka katika upande wa nje. Ebana, bibi Christine aliondoka na ushindi mkubwa akiamini kabisa kwa sasa ile laana itakuwa haipo tena katika maisha yake. Hivyo hapa asubuhi na mapema alikuwa na mtoko pamoja na mtaalamu wetu Clay, ambapo hapa makubaliano yao ilikuwa kutane sehemu moja kwenye kituo cha treni iliyokuwa inatambulika kwa jina la Union Station. Ebana, bibi huyu kipindi ambacho alikuwa anaelekea kwa mtaalamu wetu Clay, upande wa pili mtaalamu wetu Clay naye alikuwa anaangalia pete yake, kwani leo alikuwa na mpango wa kuweza kumvalisha pete bibie Christine. Clay baada ya kuweza kumuona bibie Christine leo hii amevalia koti jipya, aliweza kumuuliza lile koti lake la zamani limeelekea sehemu gani, ndipo bibie Christine akamwambia ya kwamba ameweza kulitupa, kwani kwa sasa anahitaji vitu vipya tu katika maisha yake. Clay aliweza kufurahi, ndipo hapa akaweza kumpatia ile bahasha ambayo ndani yake kulikuwa kuna kile kifungo ambacho kilikuwa kimelaaniwa na Mrs. Genash. Ebana, hii iliweza kumshangaza sana bibie Christine, kwani hapa akatambua kabisa ile laana bado atakuwa anatembea nayo. Mshangao huu ulimfanya kuweza kuangukia katikati ya njia ya treni, ambapo hapa Clay akaanza kupiga kelele akiomba msaada, na huku treni ikija spidi Spidi sehemu ambayo alikuwa ameangukia bibie Christine. Christine akiwa hana uwezo wa kuinuka ile sehemu, bwana Lami aliweza kufika pale na kupasua upande wa chini na kisha kumvuta kuelekea naye mpaka kuzimu. Bibie Christine alibaki tu akipiga kelele akiomba msaada kwa mtaalamu wetu Clay ambaye naye alikuwa hana uwezo wa kumsaidia zaidi ya kubaki tu akilia. Bana, mtaalamu wetu Clay alibaki na kile kifungo na bibie Christine kwa sasa tayari alikuwa ameshapelekwa kuzimu, na kama basi mtaalamu wetu Clay asingeondoka na kile kifungo, basi bibie huyu asingeweza kuchukuliwa na yule Lamia. Hapa ndiyo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.